Bure, si ni pesa inatumika. Wengine una misuse pesa yako ile umetafuta kwa jasho, unaitumia kwa kazi ambayo haifai na unakuja kupoteza. Kwa hivyo tunawaomba kila mtu awe responsible, tufanye vile inastahili na tufanye hivyo, mambo itakuwa mzuri. Sasa nataka kuuliza maswali moja mbili, na ule anapata nitampea zawadi. Sawa sawa. Na nianze na gani? Nianze na gani? Hapa kwenu nini inawasumbuanga sana? Madawa ya kulevya ni gani inawasumbua?
Hapa pombe.
Eh, pombe gani?
Okay bwana okay.
Ukiwaje okay. Eh?
Tina wewe muratina okay bwana okay.
Ni pombe ya kienyeji eh?
Pombe ya kienyeji inatusumbua hapa sana.
Inaitwa aje?
Kwa Kitaraka tunaita muratina kana ukibwachuki kana marwa kana kakoroko.
Okay. Na mbona hizo zinapikwa nyumbani kwa watu, sio?
Zinapikwa nyumbani kwa watu na hazina license, hazina
Ah, chukua mic. Ah, sawa, chukua mic. Sasa mna jukumu kama wewe mwananchi, ni kazi gani unaweza fanyaje kusaidia kuonyesha tunakomesha hiyo shida juu iko kwa mitaa yetu, unaweza fanyaje? Mpe wacha aongee.
Vyenye naweza fanya ni kuambia watu ukweli ya kwamba kitu cha kwanza, ukiona kitu ambacho serikali haitaki kupeana license, hizo kitu sio kizuri.
Good.
Hiyo ni point, the first point.
That's enough. Huyo ameongea vizuri, mpe t-shirt. Mpe t-shirt apelekee bibi nyumbani. Si yako na bibi nyumbani? Haya, jambo lingine, nani mwingine anaweza niambia nini ingine anaweza fanya ambayo inaweza tusaidia kumalizana na hizi pombe haramu kwenye jamii?
Okay. Kuna kitu ingine amewacha. Pia miraa inawadhuru. Ya, man, mimi nasema inawadhuru maana siikulangi. Najua madhara yake.
Ah, good. Very interesting. Nani anaitikia kuwa miraa pia ina madhara yake? Na muguka?
Lete, lete, lete hiyo.
Mnajua madhara yake ni gani? Pa yule mzee t-shirt anaongea ukweli. Unajua lazima tuambiane ukweli, si ndio? Haya, madhara ya miraa ni nini na muguka?
Lete nianze.
Pe huyu huyu. Huyu.
Mambo ya miraa, mambo ya miraa,
Wamama kwani wako wapi hapa? Wamama wako wapi? Wakujie huku. Hebu wamama wakuje hapa mbele kidogo ndio hata wewe tusikie maoni yao. Isikuwe ni wanaume peke yao. Wewe tuelezee kama mama anakuja.
mimi wacha niongee ukweli, mimi nilikuwa mkulaji wa miraa.
Aha.
Nilikuwa nakula miraa mpaka kitu saa 9. Alafu ukienda kulala miguu imeshikwa na baridi na hakuna kitu, akili haitaingia pande ile na kitu naye nini machini inaingia ndani.
Aha. Aha.
Sasa unaanza kusumbuana na mama na unarudi.
Ah. Aha.
Sasa nikaachana na hiyo miraa na naambia watu wenye wanakula miraa waachane na hiyo miraa.
Aha. Tupigie huyu mzee makofi. Unajua naongea ukweli. Umesikia shida ya miraa? Ni vizuri. Unajua ni kuambiana nini? Ukweli, tusidanganywe. Huyu ni mtu anatoa ushuhuda vile iliharibu mambo yake. Ati anasema hata mashine haigurumi. Mama, shida gani tunayo hapa ya mihadarati ama madawa ya kulevya?
Na shida ingine ile tuko naye kwa nini, hata kwa familia, familia nyingi zinavunjika sababu ya miraa, na hii kitu inaitwa nguzo mikacha.
Weka karibu na mdomo. Kula hivi. Aha.
Wazee wanaolewa, mtu akifika nyumbani hata ajijui watoto enyewe venye umesema talala tu chini ya kitanda, na mama talala kwa kitanda peke yake, na mzee ako naye.
Ah, makofi kwa mama. Unasikia wamama wanateta. Mnasikia wamama wanateta. Na unajua wakiteta hawatakaa sana. Utasaidiwa kazi. Utalimiwa shamba. Utalimiwa, nani angependa kulimiwa shamba?
Haya, kuna
Basi tuwe soba. Ukiwa hauko soba utalimiwa shamba. Nani ana point nyingine?
mimi niko na pointi ya kusema.
Goja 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 goja.
Kijana mdogo, kijana mdogo kuna pointi ya kusema.
Hebu tusikie huyu jamaa.
Kama mimi
Na usirudie ile imesemwa. Tunataka ma points.
mwendeshaji wa boda boda, Kenya naweza omba wenzangu tuavoid kukunywa pombe. Hata kama unakunywa kunywa kidogo, ukiendesha bike ukuwe sober. Tuavoid masaa ingine kulewa ile mpaka unashindwa hata kuendesha bike na tutakuwa safe.
That's very good. George ako wapi? George NTSA. Hao ni makastoma wa boda. Ngoja ngoja apewe na George, apewe reflector jacket. Tunaona hana. George anakuja. Saidia mbili hapa. Anakaa kama utatoka hapa. Kitu ingine vile umesema, lakini hiyo kidogo unasema ukunywe ni baada ya kazi.
Niko na point.
Si ati ukunywe na bado unabeba abiria. Unabeba wamama, unabeba washosho. Mkianguka unamuumiza na ni wazee, si ndio? Na tuchunge pia. Kitu ingine nimeonanga maboda wengine, lakini hapa naona mko sawa. Kuna wengine wa boda hata waogangi.
Haki ya nani akikubeba unasikia kama ni kibole imekubeba. Unasikia perfume nyingine mbaya. So hata nyinyi hapa muwe mnaangaliana. Kama mtu haogi, nimeona hapa kuna mtu mnamteremsha mara moja. Mnamuosha ndio anakaa safi asiharibie jina. So tumesema kama lazima utumie kidogo ni baada ya kazi. Kazi tufanye masaa yake, na ndio naona hata kuna ile masaa ya hizo vilabu na nini kufunguliwa inakuwa saa 11 jioni. Juu mchana unastahili kushinda kazi, hiyo ni kidogo. Alafu ikifika saa 4 hivi unaenda nyumbani unalala, unapumzika, asubuhi unaamka ukiwa fresh. Sawa sawa. Sijui George ako wapi, naweza saidia huyu jamaa. Wamadhe hawaongei. Mama, mna shida yote hapa? Hebu tusikie mama pale kidogo.
Mimi naongea kuhusu miraa.
Miraa, aha.
Ukila miraa, hata nyumbani kazi haiendelei.
Kiongozi pia mmaruke kalima.
Shida ya miraa ni nini?
Shida ya miraa ni kushindwa na kazi
Oh, mwandikira muthuraniri.
Kazi gani?
ama ukaacha kazi na kuenda kuitembelea kuitafuta mahali iko.
Okay. So anaacha kazi zake, ana shida akizunguka kutafuta miraa, na hiyo ni vibaya. Na tena shida ingine ni kuwa sio miraa inanunuliwa na pesa. So ile pesa angenunulia watoto chakula, ile pesa ingekaunga ama maendeleo ya nyumbani, anaitumia vibaya, na hiyo ni hasara. Mwenye anauza tunasemaje? Hapo kuna jambo moja tunaongea na county government. Tunajua maneno ya pombe inaitwa alcohol control and some part of the drugs ilipewa county government na katiba yetu, na tunawaomba waweke utaratibu, hata wale wanauza wawe wanapewa leseni, na tunajua mtu anauzia duka kama ile inaangaliwa pia na watu wa public health hygiene. Juu ingine unapatanga wamemwaga chini kwa floor, inapepetwa hivi, hiyo vumbi bado inaingia hapo, na unajua miraa ukinunua hauoshi, unaingiza tu kwa mdomo. Na so hiyo ni one of the issues we are discussing, iwe na structured licensing regime. Unapewa leseni na unaambiwa utauza kutoka saa hii mpaka saa hii. Na kitu ingine hamjaambiwa ni kuwa miraa ina cause magonjwa ingine, ina cause hata kansa. Na wanaume sana wale wanaigonga sana, ukitumia sana, unajua madawa ya kulevya sana sana tumegawanya mara mbili. Kuna ile tunaitwa stimulant na depressant. Stimulant ni ile inakupea nini? Ile inakuinua, mnaitakaje? Inakupea hadas, si ndio? Miraa ni hapo ama si hapo? Ni hapo. Na nini? Na ile ingine inafanya uende down kidogo ni gani? Kama nini?
Na pia miraa inasababisha sasa unakula miraa wewe unaifanya tajiri. Ukikula miraa kidogo, kama uko na kasamba kidogo kama teni 2 hivi, wewe ukilima mahindi kidogo hapo unaifanya utakuwa tajiri. Kwa hivyo miraa inakufanya ukipata kitu kidogo 100, wewe unaangalia unaona wewe unaifanya utanunua gari na pia ngiri moja, akili inakwambia wewe ni tajiri. Sasa miraa inasababisha ufanya uwe masikini ukikula miraa. Inakufanya ufanya inaleta masikini.
Inaleta umaskini kwa jamii, kwa jamii.
Ukikula miraa unaifanya wewe tajiri.
Ndio kweli.
Ukipata kitundu kimoja hapa we basi.
Unadhani umefika?
Hata nyumbani ukiambiwa leta chakula, leta sukari, tumelala njaa, we unatoseka.
Sawa.
Sasa miraa inasababisha.
Tukimalizia juu nimeona hapa.